Clear Vision TV, bridging ideas to reality.
Mimi naenda kutoa mada ya utangulizi. Sasa kama mnavyojua, leo somo letu kubwa leo ni stadi za maisha. Sawa? Stadi za maisha zinahusu zaidi kujitambua wewe mwenyewe na kuwatambua wengine, namna ya kuweza kutawala hisia zako na namna ya kuweza kuishi vizuri zaidi na wengine katika sehemu mbalimbali utakazokuwa unafanya kazi, shuleni, nyumbani, kanisani na sehemu mbalimbali. Wewe mwenyewe unatawala vipi hisia zako, lakini vile vile unatambua vipi hisia za wengine, ikiwa ni pamoja na haki na wajibu wako. Na ni kwa nini tunaongelea kuhusu haki na wajibu? Kwa siku za hivi karibuni na mpaka mnavyosikia sasa hivi, kumekuwepo na ukiukwaji mkubwa sana wa haki za watoto. Mmesikia watoto wakibakwa, watoto wakiteswa, watoto wakichapwa, watoto wakipewa adhabu mbalimbali. Watu hawatambui tena. Wakati mwingine watu wanaishi na watoto kama vile wanaishi na watu wazima wenzao. Tukafikiria kwamba namna nzuri ya kulinda haki za mtoto kwanza ni mtoto yeye mwenyewe kuweza kuzielewa haki zake, kusudi pale inapowezekana mtoto uweze kusimama mwenyewe kwa miguu yako na kuanza kujitetea wewe mwenyewe, lakini pia kuwasaidia wazazi na walezi ambao hawazijui hizi haki zenu kusudi waweze kuzielewa vizuri. Sawa eh? Kwa hiyo haki ni nini? Haki ni stahiki yako kwa sababu tu wewe ni binadamu au ni mtoto, si ndio? Haijali cheo chako, haihitaji utaifa wako wala dini yako. Kwa hiyo haki ni kile kitu unachokipewa kwa sababu unastahili. Sawa eh? Vyote hizi makundi haya haki za watoto tutakaokuwa tunaongelea hapa ni stahiki zenu. Mnazistahiki hizo haki sio kwa sababu nyie tu ni mko kwenye dini fulani, mko kwenye taifa hili, hapana. Mnazistahili hizo haki. Na mtoto ni mtu yoyote ambaye ana miaka chini ya 18. Kwa hiyo haki za watoto zina chimbuko zake au zilianzia kwenye vitu viwili vikubwa. Zilianza na kitu tunachoita kwamba ni mkataba wa kimataifa wa haki za watoto ama the Convention of the Rights of the Child. Kuna shirika la kimataifa la Umoja wa Mataifa linaitwa UNICEF ambao ni shirika la watoto. Wao ndo walianza kutengeneza haki za watoto na kuanza kuwafundisha watu dunia nzima. Lakini mwaka uliofuata, hii ilianza ni mwaka 1989. Mwaka uliofuata, mwaka 1990, Umoja wa Afrika, wa nchi za Afrika kipindi hicho, na wenyewe ukaanzisha kitu kinaitwa Mkataba wa Afrika wa Haki za Watoto. Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho haki za watoto zilianza kufundishwa. Na kama tulivyosema, haki za watoto zilianzishwa kwa sababu ya unyanyasaji ama ukiukwaji mkubwa wa haki za watoto. Sasa haki za watoto zimegawanyika katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni haki ya kuishi. Kila mtu anaishi, anatakiwa kuishi. Huishi tu kwa sababu wewe ni nani? Hapana. Kwa sababu ya dini yako, kwa sababu ya cheo chako, kwa sababu ya shule unasoma, hapana. Unaishi, hiyo ni haki yako, hamna mtu atakaye kuondolea hata siku moja. Haki nyingine ni haki ya kuendelezwa. Tutajua maana haki ya kuendelezwa ni nini. Kuna haki ya kulindwa na kuna haki ya kushiriki au haki ya kushirikishwa. Haya ni makundi manne. Chini ya kila kundi kuna haki ndogo ndogo nyingi, lakini kwa leo tutaziangalia tu kwa makundi kwa namna hiyo. Sawa. Haki ya kuishi tunasema ni right to life, inahusisha kulinda na kuendeleza uhai wa mtoto. Kwa hiyo ni haki yako ulindwe, sawa eh? Na uhai wako kuendelezwa. Na inahusisha vile vile kuzuia magonjwa na kupata huduma za matibabu. Kwa hiyo ili uweze kuishi ni lazima uweze kupata huduma za matibabu, ikiwa vile vile ni kuzuia magonjwa, na namna mojawapo ya kuzuia magonjwa ni chanjo, sawa. Wewe ulipokuwa mtoto mdogo, wazazi wako walikimbia sana na wewe kupeleka hospitali mbalimbali ili kuhakikisha kwamba unapata chanjo zitakazo kukinga na magonjwa makubwa kusudi uweze kukua vizuri. Mavazi yanayositiri, unatakiwa uvae vile vile mavazi mazuri kama mlivyovaa hapa sasa hivi, sawa. Mavazi sio mavazi tu, lakini mavazi yanayositiri. Kwa hiyo wazazi wetu wanapotununulia mavazi mazuri ya kusitiri ni kwa sababu wanatupenda na kwa sababu wanatimiza haki ya mtoto. Kwa hiyo ukinunuliwa nguo nzuri ya kukusitiri, wewe usiende kuikatakata tena. Au mama au baba akitaka kukupeleka sehemu anakununulia nguo nzuri, usije ukamwambia tena wewe unataka iliyofika kwenye mapaja au na vitu kama hivyo. Hapana.
Hiyo ni haki ya mzazi wako kukununulia nguo nzuri na kukusitiri, si ndio? Lakini pia makazi salama. Lazima wazazi wahakikishe kwamba mnaishi kwenye nyumba nzuri, mazingira yanayozunguka, mnafanya usafi, hamna mbu, hamna madhara yoyote ambayo yanaweza yakaathiri afya zenu. Maji safi na salama ya kunywa, ya kupikia, ya kuoga, hizo zote hizo ni haki. Usafi wa aina zote, kuanzia usafi wako wa mwili, lazima uanzie umeoga vizuri, umeoga kwa sabuni na kila siku nguo zako zinafuliwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo hizi ni vitu vya msingi ambavyo vinakufanya wewe uweze kupata haki yako ya kuishi. Ukikosa usafi wa mazingira, ukikosa chakula, ukikosa matibabu, maana yake unafanya nini? Si unakufa, uhai unaondoka. Kwa hiyo wazazi wenu wako pale kwa ajili ya hii haki ya kuishi. Kundi lingine la haki ni haki za kuendelezwa, si ndio? Hizi haki za kuendeleza zinahusisha maendeleo ya kiakili, ikiwa ni pamoja na elimu rasmi na elimu isiyokuwa rasmi. Elimu rasmi ni hiyo mnayosoma sasa hivi mashuleni kwenu, sawa? Nasoma wote hapa mmetaja shule mnazosoma, mnasoma masomo mengi sana, physics, zote hizo elimu rasmi. Lakini elimu isiyokuwa rasmi ni elimu ambayo baba au mama anakuchukua anakupeleka kwenye mafunzo kama haya sasa hivi, sawa? Hii ni elimu isiyokuwa rasmi, lakini ni elimu nzuri. Lakini vile vile kuna wazazi ambao hawawezi kuwapeleka watoto wao sekondari ama shule nzuri kama hizo mnazopelekwa. Kwa hiyo akimaliza tu darasa la saba, yule mtoto anapelekwa kwenye gereji. Unafahamu gereji ya kujenga kutengeneza magari? Anapelekwa pale kusudi na yeye aweze kupata chochote. Mwisho wa siku aweze kupata ujuzi utakaomwezesha kupata chochote. Hiyo ni elimu isiyokuwa rasmi. Kwa hiyo wakati mwingine kama baba hajiwezi, usimshike shati. Haki hizi za msingi zinasema kwamba baba anaweza akakupeleka kwenye shule nzuri kama ana uwezo. Lakini kama hana uwezo, anaweza akakupeleka vile vile kwenye shule hiyo. Unaenda kujifunza gereji, unaenda kwenye mafunzo mafupi hapa na pale, ili mradi amekuendeleza. Sawa jamani? Tutakuja kuangalia na wajibu wetu kwenye hilo ni nini. Lakini pia tamaduni, mila na desturi sahihi za jamii yetu. Kwa hiyo sisi wazazi tunatakiwa tutimize haki yenu ya kuwafundisha mila na desturi zetu nzuri zinazoendana na jamii. Mafundisho ya kiroho ni namna ya kumwendeleza mtoto pia. Wote hapa kwa wale ambao mko kwenye Roman Catholic, ambao mko kwenye Lutherani, kuna kupata sakramenti, kuna kupata kipaimara, kuna ubarikio, kuna vitu kama hivyo. Tujaribu kuwaendeleza kusudi muweze kuishi imani nzuri ya kiroho. Lakini pia vipaji, wengi wenu hapa mmetaja mpira, si ndio? Ya, ni wajibu wetu pia vile vile kuweza kuendeleza vipaji vyenu. Kwa hiyo sio muda wote mtakuwa mnafanya kazi nyumbani. Wakati mwingine baba atakuruhusu kuendesha basikeli kidogo, mama atakuruhusu sikilize muziki kidogo, mama atakuruhusu ukacheze mpira. Mnapokuwa shuleni pia mnaruhusiwa kuendeleza vipaji vyenu mbalimbali. Ndio maana shuleni kuna somo la sanaa na michezo. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kuendeleza vipaji vyenu kusudi muweze kuja kuwa watu wazuri baadaye. Kundi la tatu ni haki ya kulindwa, protection. Watoto wanastahili kulindwa, na hii ni kuhakikisha mtoto analindwa dhidi ya unyanyasaji wa aina zote, unyanyasaji na ubaguzi, si ndio? Kunyanyaswa na kubaguliwa. Unaweza ukanyanyaswa kimwili, ukapigwa, ukachapwa, lakini pia unaweza ukanyanyaswa kisaikolojia, ukasumangwa, ukatukanwa, ukasemwa vibaya, ukajisikia vibaya kisaikolojia, ukapata stress, ukachukia, ukalia. Huo ni unyanyasaji pia, sawa eh? Kwa hiyo wengine ni ukatili wa kimwili, wakati mwingine kingono, kama tulivyosema, wakati mwingine watoto wanabakwa. Tuna wajibu huo sisi kama wazazi na walezi kuwalinda watoto dhidi ya watu wote wabaya, sawa eh? Lakini pia mazingira hatarishi kama barabarani, sehemu ambazo yanapita magari mengi, sehemu ambazo kuna wanyama wakali, sehemu ambazo kuna watu wabaya, hayo yote ni mazingira hatarishi. Lakini pia hata mazingira ya kawaida ya kuzunguka nyumbani, tusiweke vitu ambavyo ni hatarishi. Kwa hiyo na hata shuleni na sehemu zingine za watoto. Ajira za watoto, tunatakiwa pia tuwalinde watoto. Watoto wanatakiwa kulindwa dhidi ya ajira za watoto. Ubaguzi unaotokana na hali ya kimaisha, utajiri, umaskini, ulemavu, ugonjwa, uyatima, au muonekano wako mbele ya watu. Kuna watoto wengine ambao wananyanyaswa au wanabaguliwa kwa sababu ni maskini, si ndio? Mtoto wa maskini akikutana na mtoto wa tajiri, watoto wa tajiri wanamweka yule wa maskini pembeni. Kuna mwingine ananyanyasika tu kwa sababu ya ulemavu, si ndio? Yeye hawezi kutembea vizuri, hawezi kuongea vizuri, mnamnyanyasa, mnamtenga. Sawa? Wote hao tunatakiwa tushirikiane katika kuweza kufanya nini? Katika kuweza kuwalinda. Kuna kutelekezwa na kuacha bila mlezi. Kuna baadhi ya wazazi ambao sio wazuri, wanawatelekeza watoto, wanawatupa watoto, wanahama nyumbani, wanakimbia familia. Hao hatoi malezi mazuri kwa watoto. Vile vile sisi kama jamii tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaotelekezwa wanapata haki yao ya malezi kwa wazazi na walezi wao. Kundi la tatu, la nne, ni haki ya kushiriki au haki ya kushirikishwa. Watoto tunasema kwamba ni haki yenu mshirikishwe. Japo tutakuja kuangalia namna ya kushirikishwa na wajibu wenu mnapokuwa mmeshirikishwa, vile vile wajibu wenu ni nini? Kwa hiyo tunasema kwamba hii ni kuhakikisha watoto wanapatiwa nafasi ya kutoa mawazo na kuzingatia maoni yao, hasa katika maamuzi yanayoathiri maisha yao. Sio tu kumsikiliza mtoto, lakini kuhakikisha vile vile yale maoni mtoto anayeyatoa tunayazingatia katika kufanya maamuzi yanayoathiri maisha yenu. Kwa mfano, mtoto umeambiwa chagua shule tatu utakazoweza kwenda, sawa? Na ukatoa sababu nzuri. Lazima muweze kukaa na baba na mama, muweze kujadili kwa nini shule hii ni nzuri, kwa nini shule hii ni mbaya na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku mnakubaliana shule ya kwenda, sawa? Kwa hiyo na wakati mwingi, kwa sababu wazazi sisi kidogo ni waelewa, tunakuwa tunawasaidia kuwaguide zaidi. Kwa hiyo sio tu kusikiliza, lakini kuyachukua yale mawazo yenu na kuwasaidia nyie kutekeleza yale mambo ambayo tuna. Kwa hiyo na wakati mwingine ukiona baba hajakushirikisha au mama, unaweza ukamuuliza pia. Lakini baba, hiyo shule unayotaka niende, ni kwa nini umeiona ni nzuri? Sawa? Unaweza ukamuuliza. Tutakuja kwenye namna ya kuulizana maswali. Ushirikishwaji ni katika ngazi zote za familia, jamii na taifa. Unapokuwa pale katika familia yako, wazazi wanatakiwa kushirikisha katika masuala ya pale nyumbani. Unapokuwa shuleni, walimu wanatakiwa wakushirikishe, wamshirikishe mtoto katika mambo mbalimbali. Hata mbinu za kufundisha darasani siku hizi zinakuwa ni mbinu shirikishi. Sawa, sio kwamba tu ni mwalimu anatoa peke yake. Kama mnataka kwenda kwenye study tour na nini, mnakubaliana na mwalimu kwamba mtapenda kwenda wapi, anatoa mawazo vile vile. Mnatoa mawazo yenyewe, nataka kwenda wapi. Katika ngazi ya taifa ndio hivyo hivyo. Kama kuna maamuzi yanayotakiwa kufanyika, ni sera inapitishwa, kwa mfano sera ya watoto, ni sera ya maendeleo. Watoto na wenyewe waga wanaomba watoe mawazo yao. Dodoso waga linapita na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ushirikishwaji ni mahali popote, sio tu katika ngazi ya familia. Kwa hiyo mkiona siku nyingine mkiona kwamba kuna zoezi linaloendelea nchini, labda ni la kutafuta maoni, na mnaona kwamba nyie katika shule yenu hamjashirikishwa, sasa mkamuuliza mwalimu, mbona tulisikia kuna sensa kwa ajili ya kuhesabiwa kwa watu, hiyo inamaanisha nini? Na sisi kama watoto tunashiriki vipi? Si ndio? Lingine ni kuongozwa na kuhakikisha watoto kutimiza wajibu wao kikamilifu. Kwa hiyo sisi wazazi na walezi, ili nyie muweze kutimiza wajibu wenu, kushiriki vizuri, lazima sisi tuweze kuwaongoza, kwa sababu tunafahamu zaidi, sawa? Tunawaongoza katika kuwashirikisha. Kwa hiyo kufuata imani, tunaongoza katika kufuata imani. Ni kwa nini imani na tamaduni sahihi, kuzingatia masomo, kujilinda, kujifunza na kusaidia kazi za nyumbani zisizoathiri elimu, afya na zinazoendana na uwezo wa mtoto. Kwa hiyo pale nyumbani tunawasaidia, tunawashirikisha kwenye kazi mbalimbali za pale nyumbani. Sawa? Ushirikishwaji ni tofauti na unyanyasaji. Sawa jamani? Tunapokushirikisha kazi za pale nyumbani sio kwamba tunakunyanyasa. Tunakusaidia wewe ili utakapokuja kuwa mkubwa na wewe uweze kufanya kazi kwa bidii kama sisi. Uweze kuwa ni mtu ni mwajibikaji kama wazazi wako wanavyowajibika. Kwa hiyo kushirikiana na serikali na wadau wengine katika kuhakikisha huduma zinapatikana na kwa viwango stahiki katika maeneo yenu. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza ikawa kwamba ni ujenzi wa madarasa unakuja katika shule yenu, ni mradi wa maji unakuja katika shule yenu, ni madawati yanatengenezwa katika shule yenu, ni uwanja unajengwa katika shule yenu. Kwa hiyo serikali kwa kupitia uongozi wenu wa shule lazima vile vile waweze kuwashirikisha nyinyi kwamba uwanja mzuri wenye vigezo vipi, si ndio? Maji haya yakija yanaweza yanawatosha, bomba hili likae sehemu hii hapa na vitu kama hivyo, kusudi mwisho wa siku yale maendeleo yanayoletwa pale yaweze kuwa ni maendeleo ambayo ni mazuri kwenu pia.
Sababu bila kushirikishwa mnaweza mkaletewa maendeleo ambayo sio mazuri kwenu, si ndio jamani? Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa ushirikishwaji. Sasa haya ni makundi manne ya haki za watoto. So unaona yalivyokuwa rahisi. Yeah. Nilifikiri kwamba haki za watoto ni vitu vikubwa sana, eh? Ni haya mambo ya msingi. Ukiweza wazazi na walezi wakiweza kuyazingatia haya na nyinyi mkiweza kuyapigania haya, mwisho wa siku tutakuwa mahali pazuri. Sawa. Kwa hiyo ni kwa ufupi tu. Sasa nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Namshukuru sana Madam Rose, namshukuru sana January kwa kunipa nafasi ya kwanza asubuhi hii. Mimi nitaomba sasa niishie hapa kusudi muweze kuendelea. Watoto oye! Oye! Asanteni sana.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.